Ukweli wa mambo, hawa jamaa hawa kwa sehemu kubwa huwa wanahusika 100% kukusanya au kukaa pamoja na kakikundi cha watu ambao wanakuwa hawapendelei watu wema au hawapendi watu wema wawepo duniani, kwa sababu watu wema wanaharibu maslahi yao. Kwa sababu Pascal Cassian ndo moja ya mhubiri aliyokuwa akipinga sana mabaya yanayofanyika na mamlaka hizi zinazokuwa zinadhulumu watu, mamlaka zinazoitwa za wakubwa wa makuhani ambao wasema wenyewe wanapiga watu sadaka wakiombea si watabarikiwa, au watoe sadaka watawaombea, watabarikiwa, watapata amani, watapata wachumba, watapata kazi. Ndo kwa sehemu kubwa Pascal Cassian alikuwa akidili, lakini Pascal Cassian alienda mbali zaidi. Alienda mbali zaidi, akana jaribu kuonyesha kwamba wenye mamlaka mambo yasiwe hivi, watu kutekwa, watu kupotea. Sasa pale pale ndo Pascal Cassian alipoanza kuugua. Sasa kwa sababu mimi nifahamucho, nijuacho mimi, ziko mamlaka ambazo moja kwa moja huwa zinahusika kuondoa watu wa Mungu, aidha kwa kupitia sumu kwa namna moja ama nyingine. Alafu baada ya hapo inakuwepo hiyo mamlaka inayokuwa inaagiza kwamba sasa jifanye kama ni wewe huko, wewe ndo kwamba Mungu amekulipia kisasi, lakini kumbe ni kuna mamlaka kabisa iliyohusika kuwaua watu.
Ni raha kubwa niko nayo ni kuona watu walionitendea mabaya, ninapowaona wanateseka, wanakaribia kufa, nasikia raha sana. Yaani nimekuja wale walionitendea mabaya Tanzania, ambao sasa hivi niko na taarifa zao wanakaribia kufa, nimekuja ili wakufe haraka. Yaani ibada ya leo, kwa sababu wengine wameniambia wanaumwa, wananiambia wanaumwa. Sasa nimekuja kuliko waendelee kuumwa, niwasaidie wakufe haraka.
Mungu mwenyewe hafurahii kufa kwa watu wabaya. Yaani mtu mbaya alikuwa ni mwenye dhambi, kufa kwa huyo mtu mbaya Mungu hafurahii. Hafurahii kufa kwa huyo mtu. Biblia inasema ni afadhali angegairi akaacha akaishi tena. Lakini kitendo ambacho kinaonyesha Kiboko ya Wachawi anafurahia kwamba Pascal Cassian limemkuta baya, na anasema kwamba vile vile amekusanya watu karibia 800 ambao kwenye TikTok ni 200 si kama amesema, lakini pia YouTube wako 600. Amekusanya wote, lengo tu waombe maombi special, ikiwezekana Pascal Cassian afe.
Jamani, ndugu zangu wapendwa, nimekuja kuwaomba. Nina matatizo ya maini, ini limefeli, tumbo limejaa gesi, siwezi kula, hali yangu ni mbaya, na kujeni niombe munisaidie. Sasa mimi nimekuja tu nimwambie Cassian kwamba hakuna naye kusaidia, na msaada pekee na kupea leo Cassian, tutakuombea dunia nzima ukufe usiku wa leo, ili uache kusumbua watu kwa mtandao. Narudia tena, na mimi nikisema nimesema. Malaika Israeli nitakutumia naye kitanda cha hospitali chochote ulichopo Cassian, ninatuma kifo mahali ulipo na kikuondoe wewe. Una ufai kabisa kuendelea kuwepo duniani. Wewe ni mjinga, una maana kabisa, ufai kuendelea. Cassian, leo tutakuombea na hawa Marekani na hawa tutakuombea dunia nzima ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Hapa maombi tunakupea ukufe na utakufa. Mimi ndo kiboko ya wachawi. Na haujui hata hiyo ini imefeli vipi. Hiyo ini imefeli maombi yangu. Mimi ndo nimekusukumia hiyo magonjwa. Na ngoja sasa uenjoy. Mimi ndo nimekutupia hiyo magonjwa Cassian, na wakati wa wewe kufa sasa umefika. Na usiku wa leo na kuua. Nitakuja hapo Tanzania na usiku wa leo na kuua. Nitakuja hapo Tanzania.
Ya haleluya, mtu wa Mungu. Kristo Yesu amenipa neema tena niongee nawe. Niseme haya kwamba kwa haya ambayo ameyasema Kiboko ya Wachawi kwamba atakuja Tanzania kuja kumuua Pascal Cassian, kiujumla ni kwamba inanipa kujiuliza na kushangaa sana kwamba huyu Kiboko ya Wachawi yeye yuko Kongo, lakini anasema kwamba atakuja Tanzania aje amuue Pascal Cassian. Ni wazi naonyesha basi pengine hayuko peke yake. Inawezekana akawa na jumuiya kubwa na mtandao mkubwa ambao pengine unaweza ukawa unahusika na mauaji ya watu wa Mungu kwa namna moja ama nyingine.
Ifahamike kwamba kwanza Biblia yenyewe haikutaka sisi tufurahie mtu akiwa amepatwa na baya. Narudia tena, ifahamike kwamba Biblia haipendezwi, haifurahishwi mtu akutwe na baya. Mungu tu mwenyewe kupitia Biblia hii, nakusomea hapa maandiko ambayo Mungu mwenyewe hafurahii kufa kwa watu wabaya. Yaani mtu mbaya alikuwa ni mwenye dhambi, kufa kwa huyo mtu mbaya Mungu hafurahii. Hafurahii kufa kwa huyo mtu. Biblia inasema ni afadhali angegairi akaacha akaishi tena. Lakini kitendo ambacho kinaonyesha Kiboko ya Wachawi anafurahia kwamba Pascal Cassian limemkuta baya, na anasema kwamba vile vile amekusanya watu karibia 800 ambao kwenye TikTok ni 200 si kama amesema, lakini pia YouTube wako 600. Amekusanya wote, lengo tu waombe maombi special, ikiwezekana Pascal Cassian afe. Sasa mimi nisemacho ni hiki kwamba huyu Kiboko ya Wachawi kwanza hata mwenyewe najiuliza na nashangaa sana huko Kongo, kwenye nchi ya Kongo, kwamba Kongo hakuna serikali ambayo inaweza ikawa inadhibiti upuuzi kama huo kwa sehemu kubwa. Inawezekana kwa sasa, kwa sababu labda pengine ipo kwenye wakati mgumu wa vita hapa na pale, lakini ukweli wa mambo mimi nahisi ubinadamu ni bora kuliko chochote, kwa sababu hata huko Kongo naamini ana washirika ambao pengine wako chini yake. Mimi nitaka niongee pengine moja kwa moja na washirika. Munaishi na mchungaji ambaye ni nyoka sana, munaishi na ibilisi, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia, mimi nataka nisome hapa, nisome maandiko haya. Kwanza tu, Mungu mwenyewe hafurahii kufa kwa mtu mwovu. Mtu ni mwovu, alikuwa anatenda dhambi, Mungu tu hafurahii. Katika Ezekieli sura ya 18 mstari wa 23 anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana. Si afadhali kwamba agaili na kuiacha njia yake akaishi? Si afadhali agaili akaiacha njia yake akaishi? Mungu huyo hafurahii kufa kwa mtu mbaya. Je, si zaidi sana Pascal Cassian? Pascal Cassian hata kama ni mwovu, ila swali linakuja, wewe Kiboko ya Wachawi ni mwema sasa, wewe ni mwema. Swali linakuja, hivi kweli anachokifanya Kiboko ya Wachawi au unachokifanya Kiboko ya Wachawi kwamba ndo neno la Mungu, kwamba ndo Injili? Kama kweli wewe ni mtu wa Mungu, tungeona kabisa ukiyafahamu haya maandiko, sababu bado Biblia yenyewe inakataza kuchukia mtu yoyote. Biblia inasema yeye Mungu anawaangazia watu wema, anawaangazia mvua wema, jua watu wema na watu wabaya. Anasema hatutakii kumchukia mtu. Wanasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Sasa Kiboko ya Wachawi mpaka yeye anasema kwamba ameitisha maombi, na hata hao ambao wameitikia kabisa wamekubali, wanaomba kwa ajili tu Pascal Cassian afe. Vile vile na mzee Mbarikiwa Mwakipesile na mama Mbarikiwa Mwakipesile ambao ni Salome Mwampeta, kwamba mpaka wafe, wamefunga, si wanaomba. Swali linakuja, ni Mungu yupi huyo? Ila mimi nijuacho, kama Mbarikiwa Mwakipesile, mama Salome Mwampeta, Pascal Cassian wakifa, basi kuna kakitu kengine ambacho kapo nyuma kanachohusika na mauaji ya moja kwa moja, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, nitajaribu nitaonyesha maandiko, nikuonyesha hapa maandiko uone, alafu tutakuja tuhojiane vizuri kwamba anachokifanya huyu Kiboko ya Wachawi kweli ni sahihi, kweli ndilo agizo la Mungu, kweli ndicho Mungu alichokuwa anakitaka. Katika Mathayo nisome Mathayo hapa. Mathayo 5 sura ya 38 anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mtu atakaye kukushitaki kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Sasa nataka niruke tena, nenda mstari wa 43, Mathayo 5 mstari wa 43 anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Sasa kwa Kiboko ya Wachawi, pengine ni mtu wa Mungu kama hivyo anavyojitafsiri kwamba mimi ndo mtu wa kweli, haya ita wewe Mungu wako na yeye akuponye hapo. Mimi nachoweza kwa anatumia Biblia gani? Na hata huko anachosema anakiendesha kinachoitwa neno la Mungu, anatumia Biblia gani inayoruhusu watu wengine wapatwe na mabaya, yeye ndo anafurahi? Kwa sababu Biblia nimekusomea kwenye Ezekiel ambapo anasema kwamba Mungu hafurahii kufa kwake kwa mtu mwovu, hafurahii kufa kwa mtu mbaya. Mungu mwenyewe sembuse hafurahii watu wabaya wafe, hafurahii wafe katika ubaya, lakini yeye anafurahia Pascal Cassian nani kukutwa na mabaya haya. Swali nakuja, yeye ni mtu wa Mungu kwenye kipi? Mimi nachoweza kusema ni hiki kwamba hawa wanaojiita manabii na mitume wa sasa, mimi nawafananisha sana na watu fulani ambao kwenye Biblia walipokuwa wanaona watu wa Mungu wakilihubiri neno la Mungu lililonyoka, wao walipatwa wivu na mwisho wa siku akaamua kutunga ila, kwa sababu mimi nahisi hawa akina Kiboko ya Wachawi wana watu wao ambao huwa wanashirikiana nao ili kuua watu wema, alafu akisha waua wanajifanya kwamba tulitabiri kwamba atakufa. Kuna mamlaka za kuzimu ambazo zenyewe, na naposema mamlaka za kuzimu, kwa sababu huwa tunafahamu kwenye dunia yetu jinsi wazungu hivyo tutafsira kwamba pengine ni ulimwengu usionekana. Hapana, ni watu wanaopanga mambo kwa namna ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa, ambao wanakuwa wameyapanga, wamekaa, wamepatana kwamba yule mtu tutamuondoa. Alafu baada hapo anasimama kiumbe anayejiita nabii anasema mimi ndo nimeomba mimi. Alafu mwisho wa siku utashangaa yule hachukuliwi hatua yote, kwa sababu pengine kuna kakitu fulani kanakuwa kamembaka hapo kwamba ni mtu wa Mungu, pengine Mungu atakuwa amemsikiliza ndio maana yametendeka. Kwa hiyo yule aliyeondoka ni mbaya sana alikuwa. Ila ukweli wa mambo, hawa jamaa hawa kwa sehemu kubwa huwa wanahusika 100% kukusanya au kukaa pamoja na kakikundi cha watu ambao wanakuwa hawapendelei watu wema au hawapendi watu wema wawepo duniani, kwa sababu watu wema wanaharibu maslahi yao. Kwa sababu Pascal Cassian ndo moja ya mhubiri aliyokuwa akipinga sana mabaya yanayofanyika na mamlaka hizi zinazokuwa zinadhulumu watu, mamlaka zinazoitwa za wakubwa wa makuhani ambao kwa sehemu wenyewe wanapiga watu sadaka wakiombea si watabarikiwa, au watoe sadaka watawaombea, watabarikiwa, watapata amani, watapata wachumba, watapata kazi. Ndo kwa sehemu kubwa Pascal Cassian alikuwa akidili, lakini Pascal Cassian alienda mbali zaidi. Alienda mbali zaidi, akawa anajaribu kuonyesha kwamba wenye mamlaka mambo yasiwe hivi, watu kutekwa, watu kupotea. Sasa pale pale ndo Pascal Cassian alipoanza kuugua. Sasa kwa sababu mimi nifahamucho, nijuacho mimi, ziko mamlaka ambazo moja kwa moja huwa zinahusika kuondoa watu wa Mungu, aidha kwa kupitia sumu kwa namna moja ama nyingine. Alafu baada ya hapo inakuwepo hiyo mamlaka inayokuwa inaagiza kwamba sasa jifanye kama ni wewe huko, wewe ndo kwamba Mungu amekulipia kisasi, lakini kumbe ni kuna mamlaka kabisa iliyohusika kuwaua watu wa Mungu. Nisome maandiko fulani hapa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, afu baada nitakusomea mahali fulani hapa uone kulikuwa kuna watu wa Mungu kwenye, nitasoma hapa kwenye, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wenyewe wanawasumbua watu wa Mungu, wamejifunga mpaka wamuue Paulo, wamefunga na kwamba wamuue tu Paulo, wamuue tu Paulo. Sasa ndo mwisho wa siku unajua, unaona hawa wakifanyacho hao ndo hawa wahuni wa kwenye Biblia waliowahi kutokea kwenye nyakati zile ambazo walikuwa wanahusika kuua watu wa Mungu. Lakini pia utakuja utamwona Yesu mwenyewe alipokuwa anakemea dhuluma, kwa sababu kwa sehemu kubwa si kwamba Yesu alipokuwepo duniani hakuzikuta dini, dini alizikuta. Aliwakuta Mafarisayo ambao kwa sehemu kubwa walikuwa wenyewe wamepewa dhamana ya kukusanya vitu kutoka kwa watu ili wavigawe kwa usawa, kwa sababu wana wa Israeli ukifuata tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu alichokuwa amependa asiwepo katikati yao atakao kuwa anaonekana amepungukiwa, hana uwezo wa kuendesha maisha yake, ni mnyonge, ni hana uwezo. Mungu alichokuwa anataka lile taifa lile iliwe ni namna ambalo litakuwa linajitegemea 100%. Ndicho alichokuwa anakitaka Mungu, anataka taifa lake wasiwepo watu ambao wataonekana wanyonge, dhaifu, hawana pakula. Sasa kilichokuwa kinatumika kwenye Agano la Kale, nitakusomea hapa maandiko. Walikuwa wanakusanya mali pamoja, zinaenda kwa makuhani, makuhani wanakuwa wanazigawa kwa wote. Sasa wale makuhani wenyewe walikuwa wanahusika kula wenyewe tu peke yao, alafu wanaomba sala ndefu za muda mrefu.
ili kuwabumbabumba kwamba Mungu atavifanya vingine, Mungu ataleta, atakufanikisha kwenye kazi zako, atakupa mchumba. Lakini unakuja kukuta waliokuwa wanawaombea hivyo kwamba watafanikiwa ni watu fulani ambao wanafanya mabaya, ni watu fulani wauaji, ni watu fulani ambao ni wazinzi, ni watu fulani ambao wanahusika kila aina ya mabaya katikati ya jamii, rushwa wanakula, ni wauaji, ni wazinzi, ni watukanaji, ila wanawaombea mema. Na mwisho wa siku walipotokea watu wa Mungu, hususan kama Yesu, alianza kukosoa wale wale kwamba nyinyi munafanya sivyo, munawatabiria watu visivyoendana na maisha yao. Sasa ndo akina Kiboko ya Wachawi wanaombea watu, si utapata kazi, utabarikiwa, Mungu ataleta mchumba, si ataleta mke. Ni wahuni hawa, ni wahuni. Ila kinachokuwepo ni wanakuwa wanashirikiana na mamlaka fulani za kuzimu. Mamlaka hizo ni mamlaka hizi hizi ambazo ziko duniani zinazokuwa zinataki watu wema, kwa sababu zinaamini watu wema wakiwepo watashinikiza usawa, watashinikiza haki na utu na ubinadamu. Kwa hiyo wanawaondoa watu wema, lengo hasa ikiwezekana mpinga Kristo atawale kwenye hii dunia. Nisome hapa kwenye kitabu cha Ufunuo kwanza hapa. Ufunuo 10 na ngapi hapa nikusomea hapa uone. Ufunuo 11, Ufunuo 11 mstari wa 6 anasema, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu, kuipiga nchi kwa kila pigo watakapo. Hata watakapokwisha kumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Unaona kuna mnyama hapa anatajwa yuko kwenye mamlaka za kuzimu, ila ukweli wa mambo katika tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya, vita ya wacha Mungu na watu wa mamlaka za serikali za dunia haijawahi kukoma. Fuatilia tokea Agano la Kale, kuanzia kwenye kipindi cha Misri ambapo wana wa Israeli walienda Misri utumwani, walikutana na wakati huo mgumu, kwenye kipindi cha Nebukadneza, Midiani, si nini. Hizo mamlaka kwa sehemu kubwa zilikuwa zinahusika kuua watu wema ambao wanatafuta asiwepo atakayemuonea mwingine. Mamlaka hizo hata Agano Jipya utakuja utaona mamlaka iliyomuua Yesu ni mamlaka ya Rumi, ilihusika kuua sana, ilihusika kuua sana wanafunzi au mitume wa Yesu, kwa sababu mitume walikuwa wanashinikiza usawa kwamba yuko mfalme ambaye ndio Mungu, asiwepo atakayekuwa anajiona yeye mfalme ambaye anataka kukusanya mali zote ziende kwake. Na hiyo mamlaka ambayo ilikuwa ni Warumi ni mamlaka ya Umoja wa Ulaya ambayo ndo hata sasa bado inatenda kazi, inataka kusimamisha dola hii moja, na mwisho wa siku inaanza kuhangaika kwa namna moja ama nyingine kushinikiza mataifa mengine yote yaisujudie, ikiwezekana vitu vingi vyo vinaenda kule. Sasa pengine nisiwe na mada, ila anachotaka tu nikwambie ni hivi kwamba mamlaka hizi kwa sehemu kubwa huwa zinatumia hawa wanaojiita watu wa Mungu, zinatumia wanaojiita mapasa, wachungaji, manabii ambao wanakuwa haja yao ni mali, pesa, hawaangalii watu wanavyoonea, wanavyoonewa, watu wanavyotekwa, watu wanavyoumia, ila wao wamejiunga kwa sababu tu kwenye imani wameona ni njia nyepesi ya kuwapata wajinga wajinga ambao kwa sababu hawataki kufanya kazi, hawaamini kwenye kanuni, wanaamini kwenye kulogwa, hawaamini kwenye kuchapa kazi, kuwa na bidii, kuwa mwadilifu, kuwa mwema, kuwa mwenye haki, hawaamini, ila wanaamini kuvipata vitu kwa shortcut. Na mwisho wa siku leo hii makanisani pa viumbe wanaita mitume na manabii wamejazana watu wengi sana, lakini kwa sababu utakuta ni watu fani wenye kila aina ya kila tabia chafu, ni wazinzi, ni wezi, ni malaya, kila aina ya tabia chafu utawakuta kwa mitume hao. Sasa mimi nisemacho ni kwamba tukisoma maandiko utakuja utaona mamlaka hizi za namna hii zilikuwepo, viumbe wa namna hii walikuwepo tokea kwenye kipindi cha Biblia. Mimi nisemacho ni kwamba hivi, kikiwakuta chochote Pascal Cassian au likimkuta lolote mzee Mbarikiwa Mwakipesile na mama Salome Mwampeta, basi kwa sehemu kubwa hawa manabii hawa wachunguzwe kwa kina na kwa undani kwamba wao ni wameshirikiana na mamlaka gani, kwa sababu kama ni Mungu, Mungu kabisa kabisa hafurahii kufa kwa watu. Ni afadhali, Biblia inasema angegairi angeacha uovu wake akaishi, lakini wao kufurahia kwamba afadhali maanake hao kuna mamlaka zinawatumia hawa, zinawatumia. Sikia maandiko haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23. Hapo walikuwepo Wayahudi ambao kwa sehemu kubwa walikuwa wanamuonea wivu Paulo kwa sababu ya kuhubiri Injili, kuwageuza watu wageuke, waache dhambi, wakajifunga lengo tu wamuue mtume Paulo. Sikia nikusomee hapa Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 12 anasema hivi: kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Yaani wamejifunga hatuli na kunywa mpaka tuhakikishe tumemuua mtume. Lakini utakuja utaona chanzo ni nini? Ni wivu tu. Wivu tu, kuona huyu mtu alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mzinzi kama sisi, alikuwa mlevi kama sisi, anawabadilisha watu na watu wanamwamini. Mwisho wa siku ndo anajifunga mpaka tumuue mtume tumuue. Hakuna, unaona kosa lake ni nini? Utakuta ni alikemea uovu wao, alikemea uhuni wao. Ngoja nikusomea hapa maandiko fulani hapa. Nikusomee maandiko mahali fulani hapa. Uone kitu fulani hapa. Katika Mathayo ile sura 23 hapa. Huyu ni Yesu sasa. Nitakusomea na kitabu kingine hapa cha Marko. Pengine wa kwanza nianze. Anasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda. Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi, bali nyinyi msiitwe Rabi. Sasa hapo najaribu kuonyesha mafasi. Unaona walikuwa ni watu fulani wanaagiza maagizo ila wao hawayaishi. Sasa ngoja uone hapo, walikuwa wanapiga watu sadaka, wanawaombea maombi sala ndefu za muda mrefu. Sikia nikusomea hapa kwenye hiyo Mathayo 23 mstari wa 13, nianzie tu pengine. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii wala hamuingii wala waingiao hamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mmepata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mmepata hukumu iliyo kubwa zaidi. Sasa kwenye haya aliyokuwa anayasema hapa, aliendelea kuongea, Mafarisayo walichukizwa, wakawa wanatafuta kumuua. Yaani kusomea hapa mahali fulani hapa, usikie maandiko haya. Marko 3 mstari wa 6, au nianzie mstari tu wa kwanza. Nisome tu mstari wa 6. Marko 3 mstari wa 6 asema, mara akatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode, jinsi watakavyomwangamiza. Maherode ifahamike ni walikuwa ni wakubwa wa nchi. Wakafanya shauri kwamba huyu mtu tumuue. Ila unajua, unaona kosa la Yesu hapa ni lipi? Ni alikuwa anajaribu kuponya watu, kuwafumbua watu kwamba munaibiwa, munapigwa. Mafarisayo walikuwa ni watu fulani ambao wanachukua hela za watu kwa kuambia si nitakutabiria Mungu atafanya. Hapa nimekusomea maandiko hapo. Anasema kwamba wanasali sala ndefu ndefu, na ndicho wanachokifanya hawa jamaa. Wanaomba maombi ya muda mrefu, Mungu atakutendea, Mungu lakini hawa sehemu kubwa hawa ni wahuni hawa. Hawa wanatumika hawa tena kwa sehemu kubwa hutumiwa na mamlaka fulani kwamba hebu tunaenda kufanya jambo fulani kwa mtu fulani ambaye na wewe kwa sehemu kubwa amekupiga mali fulani kwa sababu ya kuna wizi ulikuwa unahusika. Sasa tunaomba hebu chukua sehemu fulani ya kaposho aka sema kwamba Mungu amempiga, Mungu amemwangamiza. Lengo hasa huyu anapokufa huku, wao kule kwenye ile mamlaka kule wanakuwa wamenao, wanaonekana kama si wahusika. Lakini ukweli wa mambo tunayafahamu. Hii michezo ilishaanza tokea zamani, ishaanza tokea zamani. Na nikwambie kiboko ya wacha, nikuhakikishie hata huko huko ulipo na hata washirika ambao kwa sehemu kubwa wako chini yako, niwaambie kwamba munaishi na shetani, munaishi na nyoka, kwa sababu mchungaji kabisa kabisa angefuata taratibu na utamaduni huu wa Biblia, kama ni mhubiri wa kweli, kama ni nabii wa kweli, basi angewaachisha nyinyi dhambi, angewaachisha nyinyi dhambi. Kwani some hapa katika Yeremia hapa, usikie, huyo ndo nabii wenu huyo, muhuni huyu.
Katika Yeremia sura ya 20 ngapi hapa nikusoma? Sura ya 23. Sura ya 23 nisome kuanzia mstari wa 16. Asema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huambia wao wanao ni dharau. Bwana asema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu atendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani? Sasa unaona hapa, hamtapatwa na ubaya wowote. Niruke nende mstari wa wangapi hapa? Mstari wa 21 pengine nisome tena hiyo 23 Yeremia mstari wa 21 sema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangewasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya. Unaona kazi ya neno la Mungu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya. Hiyo ndo kazi ya nabii au mtu wa Mungu. Huyu ni muhuni. Angalia yeye mwenyewe alivyonyoa tu kwanza, amenyoa kiduku kichwa, wakati maandiko yanatuambia msinyoe denge pembe za vichwani mwenu, msichonge mindevu. Sasa ni muhuni huyu. Na hata watu ambao mnachungwa na fahamuni, mnachungwa na nabii muhuni. Muhuni, na maandiko yanasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni. Watatumbukia shimoni. Mimi nawaambia maandiko yanashauri yanasema tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Nisome kwenye kitabu hiki cha Ufunuo pengine hapa nimalizie. 18 mstari wa 4 anasema, vikisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Hawa watu watapata hukumu ya Mungu kubwa sana, akina Kiboko ya Wachawi. Sasa wote ambao pengine munalelewa au mko chini ya huyu mnabii au chini ya huyu, niwaambie wewe ni muhuni, mutapata sehemu ya mapigo yake kulingana na maandiko nilivyoweza kuyasoma. Sasa maandiko yanasema Mungu afurahii kufa kwake watu, mtu mbaya. Yeye anafurahia kufa kwa kasi yani. Anasema ni tena kabisa anajinadi kabisa amejiachia. Niwaambie, tokeni katikati yake. Huyu sio mhubiri. Huyu sio mhubiri. Mhubiri kabisa kabisa kazi yake ni kuachisha watu dhambi, ni kuachisha watu kufanya ubaya, ndo kazi ya nabii. Niishie kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema tengenezeni njia Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakaye kutwa na lolote apate kutimiza wajibu wake angali bado akiwa anaishi duniani. Tazama Mungu mlipo wake wa kila mtu yu aje na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.